Wa upelelezi akasema kwamba Jumatatu asubuhi twende kwa RPC. Basi ndo akachukua vitu vyao wakaondoka, lakini wamekuja na mapanga, wamekuja na manyundo, wamekuja na masululu. Ilibidi mimi waelekeze kwangu kunizibia nyumba zangu zote zote zikae kwangu kama mnavyoona.
Kwa historia ya huyu dada, kwa jinsi tunavyosikia kwa wale baadhi ya wa majirani na wale mabouncer wa moja wapo, akasema kwamba huyu dada ni tabia yake. Ni tabia yake kwa sababu wameshaleta fujo huko maeneo ya Oasis, maeneo ya Afrikana. Hayo ni kwa maelezo ya watu wengine. Sisi
Mtazamaji wa Dar es Salaam News, kama kawaida yetu huwa sisi tunakuletea yale matukio hadimu ambayo hujawahi kuyapata sehemu yoyote. Hapa tupo huku Mbezi Beach ambapo kuna tukio kubwa la mama anayetakiwa kubomolewa nyumba zake, kwani kuna mgogoro baina yeye na jirani yake, na mgogoro ni mpaka tu ambao huyu mama anasema kwamba mwenzie anasema mpaka ni wa kwake na yeye anasema ni wa kwake, lakini hatua iliyofikia sasa hivi ni ya kubomoleana nyumba. Kama unavyoona nyumba kama hii kubwa, gorofa kubwa kama hii na nyumba kama hizi zinahitaji kubomolewa, kisa tu ni mpaka ambao ulikuwepo baina yao.
Mimi niko hapa, jirani yangu amekuja kunivunjia wiki iliyopita. Jirani yangu amekuja kunivunjia ukuta wangu bila kuwa na kibali chochote. Baada ya kuvunja ukuta wangu, tukaenda mpaka polisi Oysterbay, tukamwona kamishna wa polisi. Baada ya kuongea pale mazungumzo, wakamwambia pale sio sehemu tena ya kurudia kwenda kufanya lile zoezi. Kama unasema haki ni yako, inabidi uje na vibali kamili vya kuvunja tena kwa jirani yako. Lakini na masikitiko yangu, hicho kiwanja mmiliki wa kwanza ambaye anaitwa Mohamed Pongwe, ambaye ndio alikuwa anamfahamu mmiliki wa kwanza, baadaye nikaja kuambiwa kwamba hiki kiwanja kimefutwa na kupewa huyu dada, sababu mimi sizijui. Lakini yule mmiliki wa kwanza niliokuwa naye sikuwa na mgogoro naye kabisa. Askari wa upelelezi akasema kwamba Jumatatu asubuhi twende kwa RPC. Basi ndo akachukua vitu vyao wakaondoka, lakini wamekuja na mapanga, wamekuja na manyundo, wamekuja na masululu. Ilibidi mimi waelekeze kwangu kunizibia nyumba zangu zote zote zikae kwangu. Kama mnavyoona huu ukuta wa nyumba zangu ni ukuta wangu. Kwa hiyo alikuwa anataka kuweka ukuta wa mbele ili nyumba zote, anasema nyumba zote hizi zitakuwa za kwangu.
Kwa taarifa ambayo za huyu dada, wakati amekuja hapa akasema kwamba sisi tumeingia kwenye eneo lake, lakini kiuasilia yule jirani wa kwanza ambaye anaitwa Mzee Pongwe na ambaye ndo mwenye kiwanja, yeye ndo kipindi cha nyuma wakati wanapima ndo aliingia kwenye eneo letu, lakini kulikuwa hakuna matatizo yoyote na tulikubaliana kwamba tuweze kufuata utaratibu unaofuata kwa ajili ya kupimiwa vizuri, kila mtu abaki kwenye eneo lake. Lakini baada ya huyu dada kupewa hilo eneo, sasa jinsi alivyopewa hilo eneo hatujui kutoka kwa huyo Mzee Pongwe. Amekuja mara ya kwanza, siku ya kwanza amekuja na mabouncer wakataka kuvunja, lakini baadaye tena wakaja wakavunja. Lakini before waje kuvunja, siku za nyuma kuna watu ambao walikuja watatu, wanaume watatu na mwanamke mmoja, na walisema kwamba wametumwa na mkuu wa mkoa. Ilikuwa kitu kama saa 2 kasoro usiku. Na tulichokigundua kwamba hawakutumwa na mkuu wa mkoa, baada ya Jumamosi iliyopita kuja na kuanza kubomoa ukuta, wale ambao walikuja, kaka ambaye anatusaidia kazi za nje kwenye garden aliweza kumgundua yule dada pamoja nao watu watatu. Lakini kuja kuwaangalia tukagundua kwamba wale watu wametoka kwenye zile kampuni ambazo zinafanya uvunjaji kwenye maeneo ya watu. Na tulikwenda kwa mkuu wa mkoa siku ya Jumatatu hii ambayo imepita, tukakuta mkuu wa mkoa hayupo. Tukaenda kwa mkuu wa wilaya, lakini uzuri mkuu wa wilaya aliweza kutupa ushirikiano. Alisikiliza matatizo yetu na anaendelea kuyafanyia kazi kama mamlaka husika, akiwa mkuu wa wilaya na mamlaka zingine husika.
Na sisi tulichoambiwa kwamba tutulie na tuache taratibu za kiserikali zikifanya kazi yake, yani mamlaka ya kiserikali, wakiwemo diwani na serikali za mtaa. Na cha kushangaza leo mida ya saa 10, saa moja kasoro saa moja, yule dada alikuja tena na mabaunsa kama 20 na wajenzi kama 15 hivi. Walikuja na mapanga, wakaja na machepe, wakaja na yani vitu ambavyo ni vya kuendelea kubomoa na kuweza kujenga ukuta sehemu ambayo yeye anasema tumeingia kwake. Sisi hatukufanya kitu chochote kwa sababu katika kuleta usalama na tusilete taharuki kwa watu wengine, tuliweza kufuata vyombo vya kiusalama na vyombo vya serikali ili kuweza kuona nini ambacho kinaendelea na aweze kuona huyu dada uharibifu ambao anafanya. Na kweli tulipata msaada wa kipolisi na tulipiga ofisi ya mkuu wa wilaya na akatuma mwakilishi wake, na tulipiga kwa diwani na akamtuma mwenyekiti wa serikali za mtaa. Tunashukuru kwa sababu serikali waliweza kuja kuweza kuweka eneo katika hali ya kiusalama. Ila kwa historia ya huyu dada, kwa jinsi tunavyosikia kwa wale baadhi ya wa majirani na wale mabouncer wa moja wapo, akasema kwamba huyu dada ni tabia yake. Ni tabia yake kwa sababu wameshaleta fujo huko maeneo ya Oasis, maeneo ya Afrikana. Hayo ni kwa maelezo ya watu wengine. Sisi tunachokiomba serikali, kwa sababu ukija kuangalia upande wa serikali za mtaa wanasema hawajui chochote kumhusu huyu dada, na upande wa diwani hana taarifa zozote. Upande wa serikali kuwa wanasema wao wameshampa taratibu ambazo anatakiwa azifuate, kama sisi ambao kwa sasa hivi tunazifuata kwamba hatuchukui hatua yoyote, lakini tunasikiza serikali inasema nini na kwa ajili ya kulinda usalama na kila mtu apate haki yake. Kwa hiyo mimi ninachoomba serikali, kwa sababu wao sisi wao ni kama naweza nikasema tunawategemea wao kama wananchi, na wao ni sehemu ya wananchi katika kutatua matatizo yao na kuweka katika mazingira ya kiusalama na kila mtu akabaki na haki yake. Huyu dada ni mkorofi. Kwanza moja, amekuja hana vibali vya kuvunja. Na uzuri hata alipokuja mara ya mwisho tumeenda kwa, nadhani ni kamishna wa polisi pale Oysterbay, alituita.